Uingereza itakuwa taifa la kwanza ulimwenguni kuanza kutumia chanjo ya COVID-19 kuanzia wiki ijayo. Uingereza imeagiza dozi milioni 40 za chanjo hiyo kwa matumizi ya watu milioni 20, kila mmoja kupata chanjo mara mbili. Mamlaka kudhibiti chanjo hiyo inasema iko salama kwa matumizi na itaanza kutumika wiki ijayo, raia wa Uingereza walio katika hatari zaidi ya maambukizi wakipata chanjo hiyo. Dozi milioni 10 za chanjo hiyo zitatolewa wiki ijayo. Hata hivyo, bado watu watalazimika kuendelea kuzingatia masharti ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona licha ya chanjo hiyo kutolewa. Chanjo hiyo imechukua miezi 10 kufanyiwa majaribio na kuidhinishwa kwa matumizi. Takriban hospitali 50 na vituo vya kutoa chanjo Uingereza vitashirikishwa.
There'll be 800,000, so it's the first start. We'll then deploy it at the speed that it's manufactured. And the manufacturing, of course, is being done by Pfizer in Belgium. So that will determine the speed at which we can roll it out. As we've said all along, we've always said even if we get something before Christmas, we will have the bulk of the rollout in the new year. So it will start with the most elderly and with people in care homes, and of course their carers, to make sure that others don't catch it. And then essentially it comes down the age range. NHS staff are also high on that priority list, and also the clinically extremely vulnerable who we've supported throughout this crisis, those who are particularly vulnerable to coronavirus.
Na taarifa kutoka ukanda wa